Binti yangu toka mwezi wa kwanza alikuwa hasikii kabisa.
Toka mwezi wa kwanza hasikii kabisa.
Alikuwa hasikii kabisa.
Ndio.
Ghafla tu shuleni imetokea hiyo hali.
Aha.
Baada ya kuwa hasikii shule, ikabidi nimpeleke hospitali.
Aha.
Baada ya kwenda hospitali wakanambia hana tatizo lolote.
Hana shida yoyote.
Hana shida yoyote.
Hasikii kabisa.
Hasikii kabisa.
Akiwa shuleni, ukiongea naye,
Akiwa shuleni. Yaani hasikii, nilikuwa naongea tu na matroni.
mnaongea naye vipi?
Matroni ndo naongea naye.
Yeye
Yeye anakienda naongea naye tu hivi kwa ishara.
kwa vitendo, kwa ishara, okay?
Ikafika mwezi wa 4 akanipigia simu akanambia, mama, nimeota tumeenda kwenye maombi kwa Mwamposa, nimeshikwa, nimepona. Nikamwambia imani yako itakuponya, mwezi wa 6 nitakupeleka.
Aha.
Tukaja mwezi wa 6. Tulivyofika hapa,
Wakati alikuwa hasikii, simu aliongeaje?
nilipigiwa simu na matroni, yani alimueleza.
Aha, okay. Haya.
Nikamwambia mwezi wa 6.
Anajua anapenda kuweka clear. Kwa hiyo sawa, si ndio? Haya, tuambie.
Mwezi wa 6 nikamleta kwenye keki na dada yangu ambaye anasali hapa.
Ndio.
Akanambia twende, tukaja. Akala keki, tulivyorudi akawa ameanza kusikia ukikaa naye.
Akaanza kusikia
Akawa ananisikia lakini sio sana mpaka sasa hivi.
alipokula keki.
Baada ya kula keki ya mwezi wa 6 likizo.
Aha.
Sasa alivyorudi shule akawa tena haongei, ikawa bubu.
Akawa bubu.
Mwezi wa 7 huo mwanzoni.
Akiwa shuleni.
Shule kabisa.
Kabisa aongee.
Na mpaka jana nimemleta kula keki.
Nani alimleta jana?
Nimemleta mimi mwenyewe na dada yangu akiwa haongei.
Akiwa haongei. Ulikuja na nani?
Na mimi na dada yangu yupo kule nyuma, Dameli njoo.
Yuko wapi? Mwambie aje. Nataka ushuhuda unaoshuhudiwa na watu wawili watatu waliothibitisha.
A testimony that is testified with 2 or 3 people who confirmed.
Sema amen.
Say amen.
Ili hata kama kuna kina Tomaso hawaamini waweze kuamini.
So that even if there are Thomases who unbelieve Thomases, they might be able to believe.
Msaidie huyo aende nje pale. Sema amen. Wewe ni nani mama?
Mimi huyu mdogo wangu.
Mdogo wako kabisa.
Ndio.
Sasa huyu alikuwa haongei, mlikuja naye.
Jana alinipigia simu Alhamisi.
Mdogo wako akasemaje?
Akaniambia mtoto bado ile tatizo analo.
Akawa haongei
Nikamwambia mlete Jumapili.
huku. Mnatoka wapi?
Mimi nakaa Chamazi, huyu anakaa Magomeni.
Magomeni. Akamleta.
Kwa hiyo jana akaja naye.
Na wewe ukaja.
Na mimi tulikuwepo.
Akiwa haongei.
Haongee.
Mnaongea kwa njia gani?
Jana alivyokuja
Mnaongea kwa njia gani wakati haongei? Kwa vitendo.
kwa vitendo kama bubu yani.
Alikuwa kama bubu. Aha.
Basi jana tumekaa pale tunasikiliza unavyofundisha, huyo mtoto akaanza kulia.
Akaanza kulia.
Na mama yake wanaanza kulia. Sasa mimi nilikaa nyuma yao nikamwambia yani hao wanapokea. Na huyu mtoto nikamwambia umefika hapa utapokea, imani ndio kila kitu.
Aha.
Basi kwa hiyo tulivyokula keki ya upako tukaondoka. Mimi nikaondoka Chamazi, hao kaondoka Magomeni.
Ah.
Ilipofika saa 12 jioni.
Jioni.
Kwa hiyo ilipofika nyumbani mtoto bado anakula keki yake taratibu.
Ah.
Kwa hiyo ile saa 12 mama yake akamwambia nenda chumbani kula hiyo keki tena afu kunywa na mafuta kidogo. Baada kama hata dakika 10 haijafika mtoto anapiga kelele mama. Mama yake akaenda chumbani akamwambia nini? Mama anaongea.
Tayari.
Kwa hiyo wote huyu na mama yake wakaanza kulia na wapangaji wote.
Na wapangaji. Wapangaji wako wapi?
Hawajaja.
Pigieni Yesu makofi ya juu. Wakaanza kulia mama, mtoto na wapangaji.
Wakaanza kulia yani kama wanafurahi yani mtoto amefunguliwa.
Amen.
Kwa hiyo na mimi akanipigia, dada mtoto anaongea. Nikamwambia Mungu ni mwema.
Umefurahi? Kwa nini unalia sasa?
Sijaamini, niliambiwa leo nimpeleke hospitali akapigwe akawekwe kipimo cha koo.
Lakini amepona.
Amepona mwanangu jana baada ya kutoka huku.
Nani amemponya?
Amemponya Yesu.
Unaitwa na
Mariam.
Mariam. Ulikuwa uongei?
Ndiyo.
Nani amekuponya?
Yesu.
Nani mtenda miujiza? Baba, nakushukuru kwa ajili ya mtoto huyu Mariam. Asante kwa ajili ya mama yake, kwa jina la Yesu. Na wewe ubarikiwe kwa jina la Yesu. Nuru yako